Mabibi na mabwana, napenda kuwakaribisha ndugu zangu kuweza kujadili juu ya kufanya nini ili kanisa la Afrika liweze kufanikiwa. Jambo hili kwa sasa tunapenda kusema kwamba tusitafute mafanikio ya haraka haraka, mafanikio ya dezo ambayo hatujayafanyia kazi. Mwanzo sura 25 mstari wa 29 hadi 34 unasema, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo alimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwambia akamwapia akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akadharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Mungu hapendi watu ambao hawaheshimu kile ambacho Mungu amewapa. Unaona hapa Esau alisaini mkataba, maana alimwambia niapie. Alisaini mkataba kwamba haki ya uzaliwa wa kwanza sina haja nayo, mimi nakula dengu tu. Kwa hiyo akala dengu na mkate, akauza haki ya uzaliwa wa kwanza, na hata alipotamani kuitafuta hakuipata tena. Kwa hiyo Afrika tuwafundishe kanisa kwamba kanisa la Afrika lifundishe watu wake kwamba tusitafute mafanikio ya haraka bila kuyafanyia kazi. Zaburi 128 mstari wa pili, taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Angalia, anasema taabu ya mikono yako hakika utaila. Je, mikono yako isipotaabika ina maana hutakuwa na chakula? Na hapa naongea heri mtu yule anayemcha Bwana, aendaye katika njia zake. Anasema taabu ya mikono yako hakika utaila. Kwa hiyo tuwafundishe ndugu zetu kwamba tutaabike katika mikono yetu ili tuweze kupata mafanikio. Mithali 21 mstari wa 5, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali mwenye pupa kuelekea utajiri au kuelekea uhitaji au kuelekea umaskini. Waafrika wengi wana pupa ya mafanikio, wanataka wafanikiwe pasipo kufanya kazi, lakini hapa anasema utaelekea uhitaji au umaskini kwa lugha nyingine. Lazima tuwe na bidii, tufundishe watu kuwa na bidii. Mithali 10 mstari wa 4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Unaona, mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Kwa hiyo lazima tuwafundishe watu kufanya kazi kwa mikono, na ni vizuri elimu yetu yafundishe watu sio kufahamu tu, lakini utafsiri wa kusoma kwenye vitendo, kwenye mikono. Mithali 12 mstari wa 20 anasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Wachina, wazungu, wa Japani wanafanya kazi kwa bidii, kwa hiyo wanatutawala sisi. Wakati sisi tunacheza bao tunafanya nini, wao unakuta wanafanya kazi hata kama kuna mvua, kuna theluji na nini, kuna baridi ya kutisha, lakini utawaona wakifanya kazi. Kwa sababu na mimi nimefika Ulaya, nimeona mambo hayo yakifanyika. Na Mithali 14:23, usipende mazungumzo matupu. Anasema kazi zote zinazofanywa kwa bidii huleta faida, bali mazungumzo matupu huelekea umaskini tu. Yaani kama wewe ni mtu unaongea tu, lakini wewe kutafsiri utasoma kwenye vitendo, unaelekea umaskini. Hata elimu yetu imejaa nadharia sana, lakini zile nadharia hazimwelekezi jinsi afanye nini ili aweze kutatua matatizo yake. Hayo ni mazungumzo matupu. Kwa hiyo tufundishe sayansi, lakini tufundishe ufundi. Yaani mtu yule awe anafahamu kwa maneno, kwa nadharia, lakini ajue jinsi ya kufanya vitu kwa vitendo, vinginevyo itaelekea umaskini tu. Kwa hiyo naamini kwamba tutakapofundisha watu kufanya kazi kwa bidii na kuweza kutafsiri walichojifunza kwenye vitendo, kanisa la Afrika litafanikiwa na tutaweza kuhubiri Injili kwa urahisi katika mataifa mengine yanatusubiri: Japani, China, mataifa ya Arabuni na mataifa mengine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naamini umeweza kutoa mchango wako kuhusu mada yangu niliyoongea sasa hivi.